Tunda gani?
Ama mapera.
Hapo kama vile kweli. Nini?
Msaada! Msaada!
Twende.
Msaada!
Dada msaidie kaka yangu. Kaka. Kaka. Kaka.
Dada, kulia akusaidie. Tumwaishe nyumbani ili akawahi matibabu. Sawa?
Afadhali nimekuona. Hivi wewe kumharibia mdogo wangu maisha yake umejisikiaje? Na kuuliza wewe kikaragosi.
Yeye ndo ananitaka mdogo wako.
Kwa hiyo ina maana yeye ndo amekutongoza yeye?
Ndio.
Sasa naomba uwe makini. Mdogo wangu usimfuatilie tena. Kaka, naomba kaa mbali na mdogo wangu.
Kaongea na mdogo wako.
Achana na mdogo wangu.
Sawa.
Kuanzia sasa.
Naye.
Nitakapokukuta na mdogo wangu utaniona mimi nyoka. Shenzi mkubwa wewe.
Utukufu uwe nawe mfalme.
Na wewe pia.
Mfalme, mbona una mawazo sana? Ni yale yale au kuna mengine?
Na mawazo mengi sana kichwani. Nataka paka nihakikishe watoto wangu huwa wamerudi hapa. Sio vinginevyo.
Mfalme wangu, nimekuandalia chakula kizuri kile unachokipenda. Na imani ukienda kula utakaa sawa. Naomba tuondoke ukale.
Hapana. Sihitaji kula, sababu sijisikii njaa.
Basi kula hata tunda mfalme wangu.
Hapana. Sihitaji tunda. Kama inawezekana, peleka ndani au kula wewe.
Mfalme wangu, ujue wale ni watu wazima, sio watoto. Watarudi tu kwenye maya yao. Hawatakaa huko milele.
Sikiliza, wale ni watoto wangu na lazima niwe na mawazo nayo, na masuala hayo yaliyonieleza yawe mwisho na mwanzo. Nahitaji paka watoto wangu warudi hapa, sio usemavyo hivyo. Sihitaji kabisa swala hilo.
Itumba, Itumba.
Watoto watu wazima ukawafikiria hivyo.
Itumba, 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 oh, Itumba, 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 Itumba. Majofata mkondo lopitia, hata kama ukiufukia, na vyovyote tavyokuwa, majira zima yatarejea. Damu ilo
Dada, samahani, ingia hapo utakuta kuna maji. Nichotee uniletee.
Wamesahau karne.
Itumba, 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 Itumba.
Sijaona.
Achana naye basi bwana.
Hekima.
Karibu baba. Baba, wale wageni wamepatwa na matatizo. Nimewakuta huko na yule wa kiume ameng'atwa na nyoka. Hivyo basi nimeona bora niwasaidie. Naomba wabaki hapa.
Hekima, na kuomba wageni wako walale siku moja. Kesho asubuhi afunge safari waondoke kwao. Umenisikia? Umenielewa?
Sawa baba.
Vipi nawe tena?
Tusikie harufu.
Kipi?
Wewe uko umetoka kuharibu.
Mimi nimeharibu?
Wewe uko unatoka wapi?
Mimi si mlinzi, nazunguka katika himaya kuweka ulinzi salama kabisa.
Ah, sawa, mlinzi ndio huku baba. Wewe uko umetoka kuharibu. Mimi harufu nimesikia tangu natoka kule. Wewe huku umeharibu.
Hapana, bado umeharibu wewe huko ulikotoka huko.
Ah, sasa mimi natoka kuharibu wapi? Sawa, hebu tuachane na yote. Mimi bwana, kwa taarifa nimezipata hapa katika himaya yetu. Nasikia mtoto wa mfalme amevuka ng'ambo. Ameenda katika himaya nyingine ambayo tumetengana nayo kabisa. Na hilo swala halitakii katika himaya yetu.
Hizo taarifa umepata wapi?
Taarifa zipo, mimi taarifa nimezipata. Mimi taarifa nimezipata, hata ninazo zote ziko hapa. Mimi nataka unithibitishie hili jambo ni kweli.
Wewe si mwanaume wewe?
Ndio mimi mwanaume.
Kila siku ni wewe tu katika himaya hii unasemwa ni wewe tu. Kila siku ni wewe tu. Mbona kwa mbea mbea kama wanawake?
Afa bwana, tuheshimiane. Mimi ngoja tu ni hapo nikurekebishe. Mimi sio mbea. Kama unavyojiona wewe ni mlinzi wa hii himaya na mimi ni mtu wa taarifa. Kuna watu wanakaa huko karibu na mipakani. Taarifa hizo wanazipataje? Lazima mimi mtu kama mimi niwepo. Tena hii kazi yangu itabidi bwana mfalme aiangalie na mimi kidogo nipe kijicheo hapa kijijini.
Wewe ni mwanaume, badilika, acha hizo tabia za wanawake.
Sasa mimi tabia za wanawake kivipi? Mimi nafikisha taarifa bwana.
Unakuwa kama mwanamke bwana, badilika bwana.
Sasa wewe kama unataka kunithibitishia sawa, wewe nenda. Sasa mimi nasemaje? Wewe utabaki kuwa mlinzi wa hii himaya na mimi nitabaki kuwa ni mtambaza taarifa katika hii himaya. Na kwa taarifa yako naenda kuambia na kijiji wote, wewe ndio unaharibu huku. Alafu huenda nyie ndio mnaanzisha hii mita ambayo inakuwa na majina ya ajabu ajabu. Wewe tangu lini mtu ukaitwa mavi mavi? Nyie na mashaka na nyie. Pumbavu. Mnakuja mnatetea harufu za ajabu.
Dada, kuhusu lile swala langu kwenda kwa Malkia, umeishia wapi?
Ehe. Kwa Malkia mimi nimekwenda.
Ila huyo Misoso unamzungumzia wewe hayupo katika himaya hii. Ametoroka na mdogo wake. Wameenda huko ng'ambo.
Hayupo?
Hayupo.
Ameenda ufalme wa pili kufuata nini?
Mimi mwenyewe sijui. Na hata hivyo walinzi wote wa himaya hii wamevuka huko ng'ambo kwenda kuwatafuta hao mtoto wa mfalme. Kwa hiyo mpaka apatikane ndo swala lako liwe sawa. Malkia ameniambia kwa sasa swala lako haliwezi likatimia, maana mfalme mwenyewe amechanganyikiwa. Umenielewa vizuri mdogo wangu?
Nimekuelewa dada.
Sasa
Inabidi nivumilie.
Basi mvumilivu hula mbivu. Hichi kipindi ni cha mavuno mdogo wangu. Tufanye mambo yetu ya shamba. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Maana mahindi kule shambani yamekauka.
Baba, umeniambia nina nguvu, lakini inanishangaza. Iweje mimi nina nguvu alafu we babangu usiwe na hizo nguvu?
Sawa. Nguvu imetunukiwa na mababu.
Kwa nini mimi na isiwe mtu mwingine?
Wewe ndio mwenye nguvu za ajabu katika himaya hii. Umenisikia? Usimuoneshe mtu yoyote katika himaya hii, inaweza kuleta taharuki.
Baba, unaonekana una mengi sana ambaye mimi unanificha. Lakini kumbuka mimi mwanao sio mtoto tena. Nimeshakuwa mkubwa baba. Napaswa kujua kila kitu kinachonihusu. Kwa nini unifiche babangu?
Bado hujakuwa. Ukishakukua utaambiwa yote. Nenda kapike.
Lakini baba, nahitaji kujua.
Toka, kapike mboga.
Lakini baba,
Kapike mboga. Oh.
Utukufu uwe nawe mfalme wa Itumba.
Na wewe pia.
Nimepata taarifa kama watoto wako tayari wamesharudi, wapo ndani ya himaya hii ya Itumba.
Wamesharudi?
Wamerudi mfalme.
Na wataka sasa hivi nione hapa mbele yangu.
Itumba e, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba e, Itumba, e, Itumba, Itumba e, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba e, Itumba, e, Itumba. Itumba e, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba e, Itumba, e, Itumba, Itumba e, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba e, Itumba, e, Itumba. Majofuata mkondo ulopitia, hata kama ukiufukia, na vyovyote tavyokuwa, majira zima yatarejea. Damu ilomwagika inatafuna ufalme, ngome yatikisika, wamesahau